FKF wakitazamiwa kurejea mwezi ujao, klabu ya Bandari imekita kambi jijini Nairobi kufanya mazoezi yao tayari kukabili msimu huu. Mwanahabari wetu wa spoti Robert Chacha amehudhuria mechi yao ya kirafiki na kuandaa taarifa ifuatayo.
Klabu ya Bandari inajiandaa kwa msimu wa ligi kuu FKF kwa kucheza mechi zake za kirafiki. Bandari ambao wamekita kambi jijini Nairobi kujinoa makali ya msimu ujao, wameratibiwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Posta Rangers hapo kesho kabla ya kuchuana na FC Leopard na kisha kuondoka jijini. Kulingana na kocha mkuu Anthony Kimani, anaamini kuwa msimu ujao watafanya vyema. Hii ni licha ya kusuasua msimu uliopita kwa kuachilia taji la FKF ambapo klabu ya Tusker walilitoa kwa mara yao ya 12.
Nafikiri inawezekana sana kwamba Bandari timu nzuri, ina ufadhili mzuri, ina wasimamizi wazuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hivyo nafikiri mambo hayo yote ni muhimu kwa timu ambayo inataka kweli kupata ubingwa. Kwa hivyo nina imani kwamba msimu ambayo unakuja bila shaka tutakuwa na uwezo mkubwa wa kupeana msukumo wa kisawasawa kujaribu tu kung'ang'ania lile taji.
Licha ya kikosi hicho kupoteza wachezaji sita, Anthony ana matumaini ya kutia fora na hata kupiga wapinzani wao haswa mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Police FC.
Ni kwamba msimu ulipokuwa ukiendelea, bila shaka tulikuwa tushaona mapungufu yetu, tulikuwa tusha labda tafuta wachezaji fulani ambayo tulikuwa tunahisi kwamba iwapo tutakuwa tunawapata tutapata kuwasajili, basi watakuwa wanaziba pengo ambazo zitakuwa zinawachwa na wale labda watakuwa wanaondoka. Kwa hivyo kweli tulipata wachezaji wazuri. Siwezi kusema kwamba labda tutawakosa sana ambayo walitoka, bila shaka walikuwa ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, tajriba ya juu pia vile vile. Lakini wale ambayo tumepata pia vile vile wana tajriba ya juu, na imani kwamba watakuwa wanatuongezea uzito ama nguvu katika msimu huu utakapokuwa ukianza.
Meneja mkuu naye akisema kuwa msimu huu utakuwa wa mambo mapya na kurai mashabiki wa Bandari kuendelea kuwashabikia.
Mashabiki wetu tunataka kuambia kwamba this time tuko title contenders na tunatarajia kufanya vizuri sana, kwa hivyo wasife moyo, tutafanya vizuri kabisa.
Na kuhusu tetesi za kuondoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Anthony Kimani,
Coach yuko na sisi, nafikiri amesign contract ambaye itamchukua muda, kwa hivyo hatuna matumaini mengine ya kuleta coach mwingine, yule tuko naye ndio tutaendelea na yeye.
Naam, huku msimu wa ligi kuu nchini FKF ukitarajiwa kuanza Septemba tarehe 10, klabu ya Bandari inatarajiwa kufanya vizuri na hata kuwa na matumaini ya kutwaa ubingwa wa mwaka huu. Robert Chacha, runinga ya LookUp kutoka shule ya upili ya St Mary's, eneo la Westlands, kaunti ya Nairobi.